Naona na nampongeza Mohamed katika kuhakikisha kwamba timu inakuwa mwaka huu inasajiliwa timu nzuri.
Sawa. Sawa.
Timu nzuri tukikaa kwa muda hivi itakuwa nzuri zaidi.
Sawa, wewe ni mzoefu na umewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa Simba. Baada ya Al Ahli Tripoli kutangulia kupata goli moja, kwa upande wako kipi ambacho kilikuja akilini sasa?
Tulikuwa hatuna pressure sisi. Sababu tulijua tutawafunga tu. Tuliona kama alishindwa kutufunga kwao, hawezi kutufunga hapa.
Sawa, ukiangalia sasa kwa kikosi kizima cha Simba ni mchezaji gani ambaye wewe leo unaweza ukampa tuzo ya man of the match ama mchezaji bora mchezo?
Nasema timu nzima. Timu nzima wakiongozwa na goalkeeper.
Kwa wewe ukitazama sasa kwa mchezo jinsi ulivyokuwa, ni sehemu gani ambayo mliweza kuwamudu ama kuwawini na hatimaye mmefanikiwa kuibuka na ushindi?
Mipango ya mwalimu tu. Mwalimu aliona wapi afanye marekebisho katika sabu ile, matokeo yake ndo kama hayo. Ile barua kana kuandika barua pale.
Sawa. Kwa sasa ujumbe wako ni upi sasa kwa wanasimba?
Tujitokeze kwa wingi. Zanzibar tuende kwa wingi na mechi yote kimataifa tukicheza hapa wanachama waje kwa wingi uwanjani. Kushangilia timu yetu. Unaelewa? Kuishangilia timu yetu. Waje kwa wingi kama ilivyokuja leo. Sababu shabiki au wanachama wakija kwa wingi inakuwa inawapa nguvu wachezaji.
Ndio.
Kama ilivyofanya wao kwao.
Baada ya kufuzu sasa hatua ya makundi ni kiashiria cha kwamba yoyote yule mko tayari kukutana naye.
Yoyote yule aje, hata Liverpool aje.
Tarehe 16 mchezo wenu unaofuata ni dhidi ya
Hiyo bado. Hiyo bado.
Sawa. Neno lako basi lolote la mwisho kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba.
Hiyo bado. Nawapongeza mashabiki kwa kuja kwa wingi uwanjani na waendelee kufanya hivyo kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Mashabiki wa Simba hawakosi uwanjani, tofauti na jamaa zetu wale. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi naomba kila siku waje uwanjani. Simba anapocheza na wao waje.
Walishinda 6 lakini.
Nini?
Wameshinda 6.
Hata sisi tushapiga 6 vile vile.
Eh?
Sisi tushapiga 6. Kibadeni yuko wapi? Kingi yuko wapi? Yupo Kibadeni yuko naye hapo. Anaojua kule.
Wamefanikiwa kushinda 6.
Sawa, si wao. Kwani kuna nini?
Na wakatangulia kwa magoli mengi.
Hata ungefunga 10 shauri yao. Hii timu bwana.
Lakini ulitazama
Kwanza matajiri hao. Wamefanya usajili hao bilioni 57. Bilioni 57 usajili wao.
Al Ahli Tripoli.
Ndio, kuna mchezaji hapa amemsajili kwa bilioni 4. Wewe unafanya mchezo?
Ululu huyo.
Wewe unakuwa timu ya benki?
Dalali.
Sawa nini hiyo?
Kawaida tu kushinda.
Kushinda. Wewe.
Wewe bora.
Wewe katika mechi ya leo ushindi uchukuliaje?
Sina cha kuongea leo. Leo furaha tu.
Furaha tu. Shukrani.
Wachukue tu za kwao hizo.
Watano waliweza kushinda.
Sio Kigoma huko. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku. Njoo huku, sio Kigoma.
Hao ni mashabiki Simba wakiendelea kusherehekea ushindi ambao wameupata leo katika hatua hii ya kuqualify makundi. Na hizi ndio shangwe nderemo za mashabiki hao.
No doubt.
No doubt.
Haina shaka kabisa.
Katika timu yote iliyocheza leo, ni mchezaji gani ambaye amekukosha katika timu ya leo?
Wote wamecheza vizuri kwa sababu mimi nazungumzia teamwork. Sizungumzii mchezaji mmoja mmoja. Teamwork. Kwa hiyo spirit ya hali ya juu haswa kipindi cha pili imeonekana. Waliniuzi tu mwanzo walivyokuwa wamerelax baada ya kuona wako nyumbani nini nini, wamezinduka baada ya kufungwa goli ndio wakastuka kwamba kumbe hii mechi ni ngumu.
Kwa nyumbani.
Nakumbuka kwamba ile goli moja kwa wao ni mawili. Hata Simba wangesawazisha na mpira ungeenda ungeisha, wao ndio wangeenda. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu sana.
Unaweza kutuambia mnajisikiaje kama nyie Simba Sports kuingia katika hatua ya makundi?